Funguo tatu za ushindi wetu. Kwa hiyo tuziangalie ni haya mambo matatu, funguo tatu za ushindi wetu. Tukizimaliza tunasimama na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuangalie hatua tatu za ushindi wa watu wa Mungu katika maisha yenye ushindi wa Mkristo. Hizi ndizo tunakwenda kuziangalia. Nina imani ya kwamba kila Mkristo aliyeokoka, MFPCT kabisa, aliyejawa na neno la Mungu anajua ya kwamba tuko katika vita. Na hapa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumemaliza maombi ya siku 40. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Maombi ya siku 40 tumepambana nayo, ila Yesu yeye alifanya siku 80. Mchana usiku, hali wala hanywi. Lakini sisi tumefanya kutoka asubuhi mpaka jioni. Basi masaa ya jioni jioni tunaangukia uji na mambo mengine, tunapiga alafu tunaendelea, na usiku tunakula kama kawaida. Kwa hiyo siku 40 zimepita, na wale wote walio katika maombi tumeona mkono wa Bwana. Na sasa ni kwamba hatuhitaji kuendelea kutulia, tunahitaji kuendelea kuzishika silaha. Tunahitaji kuendelea kuzishika silaha za kupambana na yule mwovu, maana bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo tuangalie hizi hatua tatu za ushindi wa watu wa Mungu katika maisha yenye ushindi wa Mkristo. Moja, maombi. Maombi ni ufunguo wa kwanza katika maisha ya Mkristo. Maombi ni ufunguo wa kwanza katika maisha ya Mkristo. Wana FPCT, ameni. Wana FPCT, ameni. Maombi ni ufunguo wa kwanza katika maisha ya Mkristo. Tunaweza kuwataja watu wengi sana katika Biblia waliokutana na changamoto mbalimbali wakawa wakimwomba Mungu na kupata ushindi. Hata katika zile changamoto wakauona ushindi, lakini kupitia neno ile ufunguo wa kwanza ambao ni maombi. Mkristo ambaye haombi tunasema kwamba huyo ni Mkristo aliye hoi hoi. Mkristo ambaye haombi tunamuita ni Mkristo goigoi. Na Mkristo goigoi au mtu goigoi hana nguvu, hata kumpiga hivi tu yuko chini, hayuko chini. Amen, watu wa Mungu. Hata ukimgusa tu, maana hana nguvu, hana misuli iliyo imara, hana afya nzuri, ni mtu aliyekondeana. Hata kamuona, ukimwona ananenepa, lakini kiroho ameshaisha. Kwa hiyo tunapokutana katika ibada hii tunakuwa tunakumbushana kwa habari hii za maisha ya Mkristo ambaye anahitaji kuishi katika hizi hatua tatu ambazo tutakazozipitia mahali hapa, ambalo jambo la kwanza ni maombi. Kwa hiyo asipokuwa na maombi, huyu ni mtu ambaye yuko hoi. Anaweza akawa na vitu, anaweza kuwa na gari, anaweza kuwa na maduka, anaweza kuwa na mashamba, anaweza kuwa na utajiri wa aina nyingine yoyote ile, lakini hana maombi, huyu mtu ni hoi. Nafikiri tunakubaliana. Nafikiri tunakubaliana. Pepea mkono mbele za Bwana. Haleluya. Chukua hiyo mapema sana. Lakini wewe na wewe tunapozungumza hapa, wewe ni shahidi. Unajishuhudia mwenyewe kweli kabisa kwamba katika hatua za maombi mimi niko mbali, unajifahamu. Lakini ibada kama hizi Na ibada za mafundisho na ibada za maombi zinaniimarisha mimi, zinakuimarisha wewe, zinamuimarisha Mkristo kuweza kusimama imara hata kama adui atakuja, ana namna ya kuweza kumtandika. Amen, watu wa Mungu. Nilisema tunaweza kuwataja watu fulani katika Biblia, lakini hatuwezi kuwataja wengi sana, lakini ni wengi mno. Kwa kawaida na kwa uzoefu wako umekwisha kusikiliza maombi ya watumishi wa Mungu, mafundisho ya watu wa Mungu. Ezra alikuwa mwombaji sana. Ezra alikuwa mwombaji sana na alimuomba Mungu ili aweze kupata njia iliyofanyaje, iliyonyooka, apate njia iliyofanyaje, iliyonyooka, ili aweze kupambana. Soma Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21. Sura 8 mstari wa 21 na 23. Pokea na hauna misuli yote ya kiroho, unaanguka haraka sana. Ezra alimuomba Mungu sana. Ezra alimuomba Mungu sana ili Mungu aweze kumuonyesha njia iliyo bora, njia iliyonyoka. Biblia inatuonyesha kwamba na Mungu alimsaidia ile njia ikapatikana. Amen, watu wa Mungu. Alimwomba Mungu na Mungu alimsikia na akamuonyesha njia iliyo bora. Macho ya kuona. Yeye akikuwa na macho ya kuona, ana neno la Mungu ndani yake, ana misuli ya neno la Mungu, ana misuli ya wokovu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Ndio maisha ya Mkristo yako namna hiyo. Maisha ya Mkristo ambaye hana maombi hawezi kukumbuka hicho kitu, ni kulia tu. Nataka kusema kia sasa, si ndio? Hapa tuko watu wengi sana. Jamani, mimi sijui nitafanyaje, nitafanyaje, nitafanyaje. Lakini aliye na neno la Mungu semeni ameni. Aliye na Roho Mtakatifu semeni ameni. Anaanguka, anapiga magoti, anamwangalia aliye juu, yeye aliyemuumba, aliyemweka pale. Unaona, anasema sitaki mambo mengine ya jeshi na mambo mengine yote yale, nitakwenda kwa aliye hai na aliye na uwezo. Mkristo, kumbuka jambo hili katika maisha yako. Lakini msingi wa mambo hayo, ili uweze kufaulu vizuri, ukae katika ufunguo huu wa maombi. Kaa katika ufunguo tu. Hatuwezi kubaki tuna kupakapaka mafuta, lazima tukueleze ukweli. Hapo ndipo utafaulu njia yako. Yesu wetu asifiwe sana. Wa FPC tunahitaji kuona wa FPC wenye nguvu ya neno la Mungu, wenye nguvu ya maombi, wenye nguvu ya ushuhuda, waliojaa, walioshiba neno la Mungu. Tunawahitaji hao, si vinginevyo. Kwa hiyo Ezra huyu alikuwa kuhani na alikuwa mwandishi kadri tunavyosema katika maneno ya Mungu wa mfalme huyu Artashasta. Ndiye alikuwa mwandishi, lakini alikuwa ni mmoja katika viongozi katika hili taifa la Wayahudi wakati wanarudi kutoka uhamishoni. Lakini maana ya jina Ezra ni msaada. Maana ya jina Ezra ni msaada. Amen, watu wa Mungu, ni msaada. Utakumbuka wewe umekuwa msaada wa mara ngapi kwa watu wenye shida na matatizo, au umekuwa ni mtu anayeongeza matatizo. Watu wa Mungu tunahitaji kuwa watu wa msaada kwa wenye shida.
Kijana uwe msaada kwa kijana mwenzako mwenye shida, changudoa huyo. Sio mtazamana huko shuleni, huko vyuoni, huko kazini, wafanyakazi na wakulima tunasema hivyo. Askofu, sijui kama tunazungumza kulima, basi ndio hivyo tena. Lakini kulima kwetu wengine ni humo sokoni, humo biashara mbalimbali, maduka na mambo mengine. Si ni sawa? Si ni sawa watu wa Mungu? Ndio kazi zetu hizo. Wengine wamekuwa si msaada kwa wenye shida. Wale Mungu anasema bana, pote la mali vya kwake, yeye anajijua mwenyewe. Anaacha hata kumsaidia. Lakini tunaona jina la Ezra kwamba yeye ni msaada. Kwa hiyo Ezra kuhani alitumwa jambo hili, alitumwa katika mambo haya kufufua jambo hili alilokuwa nalo ndani ya moyo wake lililomlemea, kufufua, kusimamia na kurekebisha maisha ya kidini katika Yerusalemu. Umekuwa msaada mara ngapi katika Chanika hii? Kwa wanachanika umekuwa msaada mara ngapi? Umefufua mioyo ya watu wangapi waliokuwa wanaendelea kuzimia au uliwaachilia tu? Ashukuriwe Mungu, tunapata wageni hapa, tunasema nimekuja kujiunga pamoja na ninyi, halafu tunapiga makofi. Si ni sawa? Na hii inapendeza sana. Ukisikia mtu alikuja kujiunga na ninyi, ameona kitu. Amen, watu wa Mungu, ameona kitu. Na tunahitaji sisi wana FPC wa Chanika, watu waone vitu vya maana kwetu sisi, wasione vitu vya upuuzi puuzi visivyofaa. Amen, watu wa Mungu. Hicho ndicho tunachokihitaji. Kwa naongea na mtumishi wa Mungu hivi kidogo kidogo, unajua mtu ukifika unaanza kuhojihoji mambo fulani fulani. Na wakati tunapita hapo niliona hili jengo hapa askofu. Nikasema ni kubwa Dar es Salaam. Tunaenda huko na gari, tunarudi tena napiga macho naangalia. Sasa leo nimeingia. Sasa leo nimefanyaje? Mungu wetu asifiwe sana. Kitu tulihojiana na mambo kidogo kidogo, askofu tulihojiana na mtumishi wa Mungu pale. Lakini aliambia hatua, mlipiga hatua, hatua baada ya hatua, mkasogea, mkapanua mpaka mnafikia hadi hii. Na mnakuwa wengi namna hii. Jamani, Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba mmekusudia, mmeamua, sio mchezo. Na kwako wewe uliyeingia na kwangu mimi, tunahitaji kuonekana watu wanaofaa kufufua mioyo ya watu wengi iliyokufa, kuponya mioyo ya vijana wengi, wa mama wengi katika mji huu, na kuweza kutoa maelekezo mazuri hata huko ofisini kwako, kazini kwako, shuleni kwako, huko kwenye mikutano, mkutana na vijana, usiishie kucheza cheza tu, eleza neno la Mungu. Amen, watu wa Mungu, eleza mambo ya Mungu. Kwa hiyo toba na marejesho vilifanywa na utii ukatokea. Toba na marejesho vikafanywa na utii ukatokea. Safari yao ilianzishwa, lakini katika safari yao Ezra alitangaza kufanyaje? Tuseme wote, kufanyaje? Alitangaza kufunga. Alitangaza kufunga. Jambo hili akalieleza uwazi. Kwa sababu ya kufunga ilikuwa ni kuikabidhi njia yao kwa Mungu na kuhakikisha ulinzi wa Mungu. Maana hakutaka kwenda kwa mfalme kuomba jeshi, lakini alikimbia kwa Mungu. Mungu anayo majeshi ya kuweza kulinda. Mungu anayo maaskari wanaozidi maaskari wote. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kuikabidhi njia hiyo ya safari yao, Mungu aiangalie.
Na Mungu awahakikishie ulinzi. Na Bwana akawasaidia na wakafaulu vizuri. Kwa hiyo Ezra alikuwa anajua ukuu wa Mungu, alikuwa anajua nguvu zake Mungu. Mkristo wa FPCT, jamani, Yesu asifiwe sana. Lazima tumjue Mungu wa kweli, lazima tuzijue na nguvu zake. Unapomwendea mtu, umwendee ukijua kwamba huyu anaweza akanisaidia. Kimwendea askofu, lazima nimwendee kwamba najua atanisaidia. Ipo wakati mwingine mmoja kaja, nimekuja kwako, ehe, najua utanisaidia. Wewe unajuaje kama atakusaidia? Ni kama aliona vitu, nahitaji chakula. Yaani hiyo tu, kumbe hiyo yenyewe ni rahisi, naweza kukupatia chakula tu. Nikamwambia mke wangu, nenda kule sio, mpatie chakula, kaenda. Alifurahi sana. Kwa hiyo Ezra alijua ukuu wa Mungu na Ezra alijua nguvu za Mungu. Katika maisha yetu ya Ukristo lazima tujue kwamba Mungu ni mkuu, anaweza yote. Tujue kwamba Mungu ni mwenye nguvu, ana nguvu za kutisha, ana nguvu tofauti na nguvu zingine zisizo hizi za kawaida, zisizo za kiujanja ujanja na mambo mengine. Ndio maana Ezra alikimbilia yeye. Hakutaka kumwomba mfalme askari wenye silaha wa kumsindikiza, hakutaka hiyo kabisa. Mungu anaheshimu kufunga kwa Ezra, akaweza kumkamilishia. Ezra sura 8 mstari 31 na 32, mistari miwili. Hiyo anahakikishia, anasema tukauona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu na kutusaidia na maadui. Umekuwa na maadui mara ngapi wewe katika biashara yako, katika maisha yako ya Ukristo? Umeona maadui mara ngapi kwa unakosoma? Umeona maadui mara ngapi huko kazini kwako, ofisini kwako? Umeona maadui namna gani huko kwenye biashara yako? Na je, umewahi kumkabidhi Bwana mali zako zote? Umeweza kukabidhi ofisi yako kwa Bwana? Kuna wengine wanafika mahali wanaingia ofisini kwao, ni kufika nafungua tu mafaili yake pia pia, si ndio? Hata kuomba haombi. Mwingine anafika anafungua duka lake tu. Mwingine anaingia kwenye gari lake tu. Lakini anakumbuka kuwasha gari, kuichemsha. Anakumbuka kufungua kuangalia kama maji kwenye rejeta yamo. Anakumbuka kuangalia oili. Yaani hivyo vitu au madereva ni vitu viko kichwani. Yaani hapapasi, ukiondoka bila kucheki mambo hayo, kitakachokukuta huko mbele ni cha hatari. Madereva, watu wa Mungu, ameni. Kitakachokukuta huko ni hatari, maana ukufanya search kidogo kaangalia mambo mbalimbali katika ile gari, na cheki mambo mengi sana. Duka lako unalicheki, lakini kucheki kwako pia unahitaji ukifika dukani, omba Mungu. Omba Mungu. Yaani shughuli zozote zile tunapokwenda kuzifanya asubuhi, kadri ulivyoomba asubuhi na kumshukuru Mungu alivyokuamsha salama, ndivyo ukifika kwenye kazi yako ikabidhi mikononi mwa Mungu, na wewe mwenyewe pia utaona ulinzi wa Bwana unakufunika. Mpigie Yesu makofi wapendwa kabisa. Hicho ni kitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, nicho muhimu sana. Ukifanya mambo hayo, unaona baraka zinashuka zinashuka zinashuka, na unaona mkono wa Bwana unaendelea kuwa pamoja na wewe. Niwaambia watu wa kwetu huko ni wakulima. Ukifika shamba kabla hujakata ardhi, mwambie asante Yesu kunijalia kufika kwenye shamba hili. Unaomba, ni kama omba, halafu kabidhi lile shamba mikononi mwa Bwana. Utaona matokeo yanakuwa mazuri, utapata namna ya kuweza kumtumikia Mungu. Nashukuru sana Chanika, Mungu akubariki mchungaji. Hongereni sana na watu wazuri. Jamani, mjipongeze sana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Pongezi kabisa, mjipongeze. Sisi ni mashahidi. Sisi tumeona jinsi ambavyo mnafanya. Leta 500,000. Wewe utaanza na ngapi? Milioni. Na milioni hapa 500,000 punguze. Hata Mungu kachomoka na 500,000. Sema hiyo ndio yenyewe. Si ndio? Hata sisi tunawaambia na hali za huko, tunawaambia chomoka na 50,000 hapa. Sasa na mimi ni kama nachukua kama mtindo kwa kwangu. Hata wengine ni watu wako humo wananifahamu. Nikamwambia leteni hela, tumeamua kujenga. Nataka tukusanye milioni 5. Sasa niko kijijini. Nimekaa hapo kwa muda wa nusu saa, milioni 2 na kidogo zikawa zimeingia vijijini. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa na mambo haya ya kusaidia, inaweza kusaidia na kukuletea baraka katika maisha yako ya Ukristo, lakini katika maisha yako ya utumishi, katika kazi yako na katika kazi yake Mungu. Kwa hiyo Ezra alimhakikisha Mungu, alimhakikisha Mungu na nguvu zake, na Mungu alionekana na kumsaidia. Na hapa ndipo tunaona kwamba, ndugu zangu wapendwa, maombi ni chombo kizuri kwa safari zetu. Maombi ni chombo kizuri kwa safari zetu. Naomba mapaki vyombo hapa. Si ndio? Na Mungu amebariki. Askofu Ongera vyombo hivi. Lakini ukiingia omba Mungu. Yesu asifiwe sana. Ukiwa na pikipiki omba Mungu. Na baskeli omba Mungu. Mwenda miguu tunaomba Mungu. Si wewe unaomba kutembea kwa miguu, si ndio? Wote tunasafiri, omba Mungu. Chombo, maombi ni chombo kizuri kwa safari zetu. Lakini bila maombi hatuwezi kufanya chochote. Hatuwezi bila maombi. Lakini maombi ni nyundo. Semeni, maombi ni nyundo. Nyundo inafanya kazi gani? Sinagonga. Hiyo inagonga. Inagonga. Kwa hiyo shetani akija nagonga. Nagonga. Unagonga. Semeni ameni. Akija unagonga. Kwa hiyo neno la Mungu ni nyundo. Na ukiwa na neno la Mungu shetani atakuogopa. Nilishasema mwanzoni, kama huna maombi utakuwa Mkristo hoi hoi. Kristo goigoi kabisa. Lakini Mkristo ukiwa na neno la Mungu una kifaa. Una kifaa cha kuweza kukusaidia katika kupambana. Una kifaa kizuri sana. Lishike neno la Mungu. Yashike maombi. Maombi yatakusaidia sana. Na maombi, tumesema ya kwamba maombi ni chombo kizuri cha kusaidia katika safari, lakini bila maombi hatuwezi kufanya chochote. Lakini maombi ni nyundo. Ukiwa na silaha, mtu yeyote yule atakuogopa, hata kama hakuna risasi, ili mradi ameshaona ni silaha. Una upanga wowote ule, ukitembea nao wasema, hey, mtu yule ana upanga yule, kimsogelea atanikata yule. Sogelea atanikata yule. Kwa tukizungumza kwenye safari, baba mmoja akatuambia kwamba mke wangu aliamka asubuhi akakutana na lijamaa anaume asubuhi asubuhi mapema kabisa, likamuona likamuona likajifanya linaenda haliendi, linaenda haliendi. Na yuko nyuma yake anakwenda. Alipomfikia tu ligeuka mkamwangalia, atakuwa kwamba alikuwa na mama huyo alikuwa na upanga. Sasa yule kama sasa, we mama unaenda wapi? Sema wewe unataka kuniuliza ninakokwenda, wewe ni nani? Unataka kufanya nini? Jamaa mama anaondoka na lenye linakuja. Sasa leo jamaa likafikiri huyu mama ana upanga huu na yeye hana chochote kile. Ile jamaa akasema atanikata huyu mama. Na mama huyu alikuwa serious. Kama ni kuua angefanyaje?
Angeweza kuua, lakini kwambia kwamba alikuwa serious. Akasema mume wake alikwambia kwamba alikuwa yuko tayari kumkata, lakini kwa sababu alikuwa na upanga akaogopa. Akafanyaje? Akaogopa. Shetani atatuogopa tukiwa na neno la Mungu. Shetani atakuogopa ukiwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatuogopa tukiwa na mambo kama hayo katika maisha yetu ya Ukristo. Jamani, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni nyundo. Tunajua wakati wowote yule ule, tunajua kwamba shetani yeye anatuvizia kama vile simba anavyovizia wanyama, anatuchuchumilia sana. Anakuchuchumilia wewe baba usione hivyo, anakuchuchumilia wewe kijana usione hivyo, anakuchuchumilia wewe mama usione hivyo, anakuchuchumilia wewe binti usione hivyo, anakuchuchumilia wewe mtumishi, anatuchuchumilia sisi waenda mbinguni, maana anajua siri iliyoko huko. Ndiyo maana nakazana ili wewe usifike, ili mimi nisifike, lakini tushike maombi kama nyundo. Ameni wapendwa, tushike maombi kama nyundo ili tuweze kumshambulia shetani. Ni vizuri sana watoto wetu tuweze kuwaombea, ni vizuri sana wazee wetu tuweze kuombeana. Ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa na safari tunahitaji kuombeana. Na mimi nilimshukuru mke wangu, alisema asante kuniombea pamoja na kuchechemea na miaka yote hiyo, na unajua tunafikia uzee huu. Amen. Nikasema asante kuniombea, na aliniombea wakati wa safari. Kwa hiyo tunahitaji kuomba Mungu tunaposhika safari. Tuombee watoto wetu, tuombee waume zetu, tuombee wa baba wazazi wetu, tuombee watu wote tuombee watoto wetu wanapokwenda mashuleni, wanapokwenda mahali pengine popote pale. Mashambulizi ni makali, shetani anatuvizia sana ili kuweza kutunasa. Kuna mambo mengi mno. Kwa hiyo tusicheze kwa wakati huu. Amen, watu wa Mungu. Mara ngapi mwombeea mke wako? Si ndio? Eh, baba. Ona niangalie. Mara ngapi mmemwombea mke wako? Mara ngapi wewe mama mmemwombea mume wako? Usiseme sema baba. Maana neno la Mungu ni upanga ukatao. Mbona msemi ni upanga ukatao? Mara ngapi muombea baba yako na mama yako? Au yamkini wakati mwingine umemaliza kula tu umeshiba chini na usingizi juu na kukoroma juu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie mpendwa. Au ni mara ngapi umeamka unamsalimia mke wako? Eti baba. Emta. Mara ngapi eti unamwambia mara ngapi? Umemsalimia mara ngapi? Hata leo unamsalimia. Eh? Wangapi walisalimia wake zao ninyi wanaume? Nyosheni mkono tu hivi kwamba mimi nimemsalimia. Unaona ni wako wachache. Mnalala pamoja. Si sawa? Mnalala pamoja. Sawa, mliomba Mungu. Mke wangu tuombe Mungu. Mliomba tunaamini. Lakini asubuhi ulimsalimia? Wewe mama, wangapi wamewasalimia asubuhi wake zao, waume zao? Idadi bwana mchungaji, askofu inaanza kupanda panda hivi, inaanza kupanda panda hivi. Jamani, Yesu asifiwe watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Mnajua tunapokuwa tumelala, Mungu ni wa ajabu. Ndio maana tunasema kwamba tunapoambia watu kwamba tutaenda mbinguni, watu wengine wanaamini, wengine hawaamini. Hata wa Kristo wote mahali pengine pote, usifikiri unavyoamini ndivyo mwingine anavyoamini. Ndio maana Biblia inasema kwamba wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa, mwingine afanyaje? Anaachwa. Kwa nini anaachwa? Maisha yake yamekuwa ya zigizaga tu, hayana mwelekeo. Kwa hiyo nitaka kusema point hii kwamba unapokuwa umesinzia, mmesinzia wote, Bwana tumemaliza kuomba, sawa, na usingizi ulishawasubiria mapema sana.
Kwamba mkimaliza tu tayari chop. Wala mtu amwambia ngujimpampunira. Ah ah. Asanteni sana. Mtu huyo radhi, wengine wenye nanio huwa zinafyatuka fyatuka na wala hujui zinafyatukaje. Na wala hujui zinafyatuka fyatukaje. Unaweza kusikia hapa unaongeza Kisukuma, si ndio bwana? Au kama ni Msukuma unaongea Kisukuma, sijui nani Mnyakyusa unaongea Kinyakyusa. Ukisikia kusimama hapo na ubiri. Unazungumza kinani huko Mairinga kinini? Kihehe. Kihehe. Unasikia unaongea Kihehe. Huko kwetu unasikia unatutamkia Kihehe. Sasa ile tukwinome tukwinome. Tukwinome tukwinome. Tuli mungati mwa hey, au mwa data. Tuli mungati mwa data tukwinome. Si ndio? Unasikia umeshatamka mambo hayo. Kwa hiyo unasinzia tu tayari. Ukimaliza kusinzia hujui mwenzako ameenda wapi. Ni sawa au si sawa? Wangapi wameshaona hicho kitu? Wangapi wameshaona hiyo kitu jamani? Hivi wengine hamuelewi, hamjaiona hiyo? Unalala huko Chanika, lakini kwa kuwa wewe ni mtu wa Dodoma au mtu wa Mwanza, ukashitukia huko mji wa Mwanza pale unatembea usiku huko hivi tu. Au unashitukia unasikia mikutano huko, kwenye mikutano wapi? Huko Iringa. Unasikia huko una mkutano huko Nachingwea, huko una kwenye mkutano. Ndio unaamka. Yani mke wangu, yani niliyoyaona. Ehe. Mnaanza kuhadithiana sasa. Ndio maana tunasalimiana asubuhi. Ameni watu wa Mungu. Umeamkaje? Ulilalaje? Nililala nikasikia kitu kinagonga huku. Nililala sijui na nini. Nimelala shingo sasa nasikia hapa linauma. Labda ulikuwa nani vizuri. Tunaanza kuelezana mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana tunasalimiana. Usiondoke ukiamka pale, ondoka na wewe msalimie baba, msalimie mama, salimie wazazi, mmelalaje mama na baba mmelalaje, waulize. Haya ni mambo ya msingi sana na ni mambo ya maisha ya kiroho. Tunaombeana kwa sababu tunapokuwa katika hali za namna hiyo, Mungu anatusafirisha katika njia hiyo. Elewa, Biblia inasema ni wageni na wapitaji. Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mwema. Jambo la pili tumalize, la pili twende haraka kidogo, maana dakika zetu zinaisha. Dakika zetu zinaisha. Jambo la pili ni Roho Mtakatifu. Ufunguo wa pili, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunaweza kueleza maneno machache, lakini yako mengi na ana kazi kubwa sana kwa ajili ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ni ufunguo wa pili. Kwa hiyo Yesu Kristo alielewa umuhimu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Yesu alielewa hicho kitu cha namna hiyo wakati yuko duniani. Amevaa mwili wa kibinadamu kama tulionao. Alielewa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kabla ya huduma zake. Utakosaje wewe Mkristo kudai nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako ya Ukristo? Kwa hiyo Yesu alielewa kitu cha namna hiyo kabisa na alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu kabla ya huduma yake. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Utasoma kwa wakati wako, muda yetu inatukimbia. Utaona ni jinsi gani umuhimu wa Roho Mtakatifu jinsi Yesu alivyouona. Kwa hiyo Yesu aliwaamuru wanafunzi wake wasubiri nguvu za Roho Mtakatifu kabla ya kuanza huduma yao hapa na kuhubiri Injili. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Matendo ya Mitume ile 1:1-8 inasema pia, anaagiza msitoke, ngoja ahadi ya Baba.
Kwa hiyo Yesu alijua kwamba wasingeweza kufanya jambo lolote au huduma yoyote bila nguvu, na tulishasema na alishasema mwanzo kwamba hatutaweza kufanya jambo lolote lile tu bila nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana pale tunapokutana na changamoto mbalimbali. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana. Amen, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana pale tunapokutana na changamoto mbalimbali. Wapo washirika wa Pentekoste wengine wa FPCT hawajali kabisa, wanaliona kitu cha Roho Mtakatifu kinapohubiriwa, wewe naliona ni kitu cha kawaida tu. Lakini Yesu alijua umuhimu. Sasa Yesu mwana wa Mungu, Yesu bali Mungu, alijua yeye na anafahamu. Wewe mti mkavu, wewe ndio usijue jambo hili kweli? Na Mungu atusaidie na Mungu atuongoze. Kwa hiyo mahali pengine panasema kwamba Baba anamtuma Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ile Mathayo 14 na mstari 26. Lakini pia hakuna hali ya kupingana kati ya kazi ya Baba na kazi ya Mwana, hazipingani. Kile anachofanya Baba, Yesu naye anafanya, na kile anachofanya Yesu, Baba anakifanya. Haya mambo yanakuwa katika hali ya ushirikiano. Funguo wa tatu tumalize, na hapo tuende kuomba Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Hili ni jambo la mwisho. Bado nisema kwamba tukifika hapo tunamaliza na tunaomba Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Hebu tuseme wote, nguvu ya neno la Mungu. Turudie wote, nguvu ya neno la Mungu. Yeah. Kwa hiyo katika hatua hii Mkristo anapaswa alichukue neno la Mungu na kuliamini. Sio kulichukua unalipeleka tu juu juu. Lichukue na ulizingatie, uweke moyoni. Narudia tena, katika hatua hii Mkristo anapaswa alichukue neno la Mungu na kuliamini, kisha atende kama neno la Mungu lisemavyo. Atende kama neno la Mungu lisemavyo. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Wakristo wengi wa siku hizi ni Wakristo wa kuitwa Wakristo tu, Wakristo wa jina, sio Wakristo ambao walioshiba neno. Tunahitaji kuwa Wakristo walioshiba neno la Mungu. Tusiwe watu wa kuyumbishwa, lakini najua dunia hii tuliyoifikia ni yenye changamoto nyingi, na kila mmoja anajihami kwa namna nyingine yote apate chochote kile cha kuingia tumboni. Kwa hiyo atatumia namna zote anazozijua yeye. Kwa hiyo usipokuwa na neno la Mungu unahama mstari, na ukihama mstari ni hatari. Habari za jemadari Naamani tunazifahamu, hatuwezi kwenda huko. Lakini aliambiwa ajichovye mara ngapi? Tuseme ajichovye mara ngapi? Ukoma wake ufanyeje? Upate kupona. Walibishana bishana huko, hatuwezi kuendelea huko. Lakini mwisho wa yote alikubali kwenda. Na alipokwenda alijichovya mara ngapi? Na alipona hakupona? Alipona. Lichukue neno la Mungu we baba, lichukue neno la Mungu we kijana, lichukue neno la Mungu wewe mama, chukua neno la Mungu wewe bidii, chukua neno la Mungu wewe mtumishi. Tuchukue neno la Mungu, litatubadilisha. Amen, watu wa Mungu, tulichukue neno la Mungu, litatubadilisha. Tutakuwa wafanyakazi wazuri, tutakuwa wafanyabiashara wazuri, tutakuwa madereva wazuri, tutakuwa waimbaji wazuri, tutakuwa wachungaji wazuri, tutakuwa watendakazi wazuri, tutakuwa viongozi wa idara wazuri sana, na kazi ya Mungu tutaifanya vizuri sana. Hebu tusimame. Tusimame tuende mbele za Mungu.